MARY TODD LINCOLN, mke wa rais wa Marekani Abraham Lincoln, aliyepitia majanga mengi. Mary Lincoln kapitia vipindi vigumu vya majonzi. Kwanza alifiwa na mama yake mzazi, pia akafiwa na watoto wake watatu na mwisho akafiwa na mume wake. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vinakaribia, April 14 mwaka 1865, Mary mke wa Abraham Lincoln akamgombeza mume wake kwa sababu ya kukomaa na kuwa na upendo uliopitiliza. Lincoln akamwambia mke wake kwamba asihofu kitu. Dakika chache baadaye risasi ikapenya katika ubongo wa Rais Lincoln, akafariki asubuhi ya siku ya pili yake. Mauaji ya Lincoln yalimchanganya mke wake, ingawa kifo cha kikatili cha mume wake hakikuwa jambo lililomstua sana. Mary Todd Lincoln alikuwa ni mwanamke mvumilivu, mjanja na mwenye akili. Aliweza kuhimili kipindi hicho kigumu katika maisha yake. Mary alizaliwa Disemba 13 mwaka 1818 katika familia yenye maisha ya kifahari huko Lexington, na baba yake alikuwa ni mwanasiasa mwenye mafanikio sana na mjasiriamali aliyemiliki watumwa kadhaa kipindi hiko. Ingawa pamoja na hayo maisha ya Todd yalianza kuporomoka kipindi hicho Mary akiwa na miaka 6 tu. Mama yake alifariki wakati Mary anazaliwa na kumwacha baba yake mjane akiwa na watoto 7, ambako Mary alikuwa ni mtoto wa 4 kati yao kuzaliwa. Miezi michache baadaye baba yake akachukua mwanamke mwingine na kumuoa. Katika ndoa hii ya pili, watoto 9 wakazaliwa kwa mama wa kambo. Hilo likaleta nyumba kuanza kuyumba. Mama wa kambo wa Mary alikuwa hawapendi watoto wa mama wa kwanza aliowakuta, akiwemo Mary mwenyewe. Ijapokuwa Mary alipata elimu nzuri zaidi kuliko wasichana wengine miaka hiyo, alijihesabu yeye kama mtoto mkiwa tu. Pamoja na hayo, alikuwa na heshima na akawa na ushauri mzuri kwa watu. Shemeji yake siku moja akamweleza Mary kwamba Mary anaweza kumfanya askofu akasahau sala zake. Pia alikuwa na kipaji angali yuko Ikulu. Mwaka 1839 Mary alipofikisha umri wa miaka 21 akachukua maamuzi ya kuondoka kwenye nyumba yao isiyo na furaha ambayo ilijaa karaha zilizoletwa na mama wa kambo. Mary akaondoka na kuelekea kwa dada yake mkubwa huko Springfield, Illinois. Huko ndiko alikokutana na Abraham Lincoln kwa mara ya kwanza. Mary akawa anafahamika sana kati ya wanaume wa Springfield, ingawa wengi walimuona ni mtu mwenye kujiweka juu kuliko wengine. Kwa muda akawa amevutiwa na mpinzani wa kisiasa wa Abraham Lincoln aliyeitwa Stephen Douglas, lakini Mary alikuwa na mipango yake ya maisha ya mapenzi. Mwaka 1840 Mary na Abraham wakaanza mahusiano ya kimapenzi taratibu na kuanzisha urafiki wao wakiwa na masilahi ya kisiasa, lakini familia na marafiki wa Mary wakaona uhusiano huo kama ungemletea matatizo Mary. Ingawa Lincoln alikuwa ni mwanasheria, hakuwa na uwezo wa kuhudumia aina ya maisha aliyoishi Mary. Dada wa Mary, Elizabeth Porter Edward, hakufikiria kabisa kama uhusiano wao ungedumu. "Nilimweleza Mary kwamba yeye na Lincoln hawafanani kabisa," alieleza dada yake huyo siku moja. Mary na Lincoln walikuwa ni tofauti kiasili, kielimu na hata kimakuzi. Walikuwa ni watu tofauti ambao wasingeweza kuishi kwa furaha kama mtu na mkewe. Miezi michache baadaye wakaja kuoana katika sherehe ambayo dada yake Mary alielezea kuwa haikuwa sawasawa. Mary akajifungua mtoto wa kiume aliyeitwa Robert. Hiyo ilikuwa ni baada ya miezi 9 baadaye.
Japokuwa hapakuwa na ushahidi wa kutosha ulioelezea Mary na Lincoln walioana kwa sababu ya mimba hiyo. Lincoln kwa sehemu yake aliripoti kwamba nitamuoa msichana huyo. Siku ya ndoa yao, baadhi wanakumbuka mwonekano wa Lincoln, jinsi alivyovaa, utazani anakwenda sokoni, labda kwenda kununua nyanya. Wakati mtu mmoja alipouliza kwamba alikuwa anakwenda wapi, rais huyo mtarajiwa alimjibu, nadhani naelekea jehanamu. Kwa nini Lincoln alijibu hilo la kukatisha tamaa mapema kabisa katika maisha yake? Kuna kitu Lincoln alikuwa nacho moyoni mwake juu ya hatima ya maisha yake na yote ambayo yangemtokea. Ilieleza kwamba Lincoln alikuwa na ndoa isiyo na furaha kabisa, ingawa hilo kwa kiasi kikubwa alikuwa limewekwa wazi sana. Mary wakati mwingine alikuwa na hasira za wivu. Kuna siku inasemekana alimpiga na ukuni Lincoln wakati alipochelewa kuongeza kuni kwenye moto. Kuna wakati ukata wa maisha ulimkumba Lincoln. Walipambana wakisaidiana wote kujikwamua, ingawa walipata tabu kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe, lakini Lincoln aliendelea kumpenda mke wake kwa uwazi, kama ambavyo siku moja Rais Lincoln alivyomwambia mwandishi mmoja wa habari, mke wangu alikuwa mzuri sana kipindi alipokuwa msichana, na pia mimi nilikuwa maskini nisiye na mbele wala nyuma, nikaangukia katika penzi lake na mpaka sasa hatujaachana. Kiukweli walinisaidia katika kila hali, hata pale Lincoln aliposhinda uchaguzi mkuu wa mwaka 1860. Lincoln alimwandikia ujumbe mke wake Mary kwamba Mary, tumechaguliwa. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.